Hali gani mfuatiliaji wa vipindi vya Lindi Yetu TV, tumefika hapa kuja kuongea na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club ambao leo wanacheza na Biashara na tumeambiwa kwamba leo sio ushindi tu bali wanakuja kuwakera. Sasa mimi sitaki kumaliza maneno, hakikisha una subscribe, una like, kushare na kucomment Lindi Yetu TV. Twende tukaongea na mashabiki ambao leo wamekuja kuwakera. Je, watawakera Biashara United? Na habari yako?
Habari ni nzuri baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Imani Gabriel Ntampela.
Imani Gabriel, leo mmekuja kuitazama timu yenu ya Simba. Unategemea mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo kweli ni mchezo mzuri sana bwana. Ni kweli mchezo kwa vile tumetoka kupoteza, tumetoka kupata sare, lakini kwa leo hatutaweza kufanya kitu kama kitu kama siku iliyopita. Leo tunategemea tunapata ushindi.
Tutegemea ushindi wa aina gani?
Ushindi kama magoli 4-0.
Ni mchezaji gani ambaye leo naamini atakuwa na impact kubwa sana kwa upande wa Simba?
Mchezaji wote wako vizuri, kama Kagere, kama Luizio, kama wakina Chama, hao wote wako vizuri kusema kweli.
Ushindi wa Yanga jana umewapa taswira gani nyinyi kuelekea mwisho wa ligi?
Ushindi wa Yanga wa jana mimi sikuona. Kwa vile wamepata ushindi lakini kwa mbinde. Wamepata ushindi kwa mbinde. Huo sio ushindi unatakiwa. Hapo ukiangalia pesa alizoweza kuzitumia ni hela nyingi sana. Hakuweza kutumia kama wanaweza kupata ushindi kama ule.
Au sio? Basi poa poa.
Basi nashukuru sana. Tuko pamoja bana.
Bwana, habari gani?
Salama bosi, vipi?
Safi, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Chris Mwangosi, natokea Tandika.
Chris, umekuja wewe ni shabiki wa Young Africa, umekuja kwenye issue ya Simba, unazungumziaje kwanza?
Nimetoka Bukoba na ndege, nimekuja na jambo letu hapa. Sasa hizi biashara mao na kisha anashinda ili Simba azidi kuchanganyikiwa.
Shabiki wa biashara umevaa jezi ya Yanga.
Amna hiyo wananchi kuzungumzia wananchi ni Tanzania nzima. Kwa mimi pia nikuita mkuu, sisi hatuna ukabila. Kwa Wamara ni Wakuria, kwa mimi Mnyakyusa, lakini jambo moja tu, hakuna tatizo lolote.
Hivi ni kweli mashabiki, mfano kama shabiki wa biashara anakuwa Simba au Yanga, au shabiki wa Azam anakuwa Simba na Yanga, au shabiki yote anakuwa Simba na Yanga, lina ukweli?
Nchi yetu imejengeka katika timu hizi mbili, kuna Yanga na Simba. Kwa yani hapa kuna hata uongozi wa biashara pia kuna Yanga na Simba humo humo. Kwa tumejipanga leo tuna jambo letu biashara hapa, ili tukamilishe twende tukamalizie miwa nani Mtibwa pale.
Tutegemee matokeo ya aina gani?
Leo sisi matokeo yote ya sare, Kagera akishinda, lakini zaidi zaidi nataka sare. Kocha huyu anataka mtimue hiyo achanganyikiwe tarehe 18 mwezi wa 10 tuzidi kuwachanganya zaidi.
Wanasema leo wamekuja kuwakera, uone kama utakerekwa humo ndani?
Amna, alishawazoea, maana alishamzoea hadi Mo kwenye page yake alizungumza ni msemaji gani anayezungumzia timu pinzani zaidi kuliko kuzungumzia timu yake ambayo ameajiriwa. Sababu Manara, angalia Nugaz anazungumzia Yanga tu. Lakini Manara anadili kwa Yanga, anadili na Yanga tu, hata timu yake anasahau kuzungumzia. Anaanza kwa kuwa balozi wa Azam Media, anatangaza nani sabuni za Azam, hadi Mo ana comment chini kwamba masafi si nini, kwa sababu pale inaonekana kabisa bado Manara hayupo katika creativity katika timu yake, na uongozi wa Simba bado una mashaka naye.
Naona Yanga wanashinda, Azam wanashinda. Tutegemee msimu ukiisha bingwa atakuwa nani?
Yaani kama Yanga ilikuwa mbovu msimu uliopita tulikuwa mshindi wa pili, na Yanga sasa hivi Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mechi 10 mkononi.
Basi poa.
Asante.
Ni saa 10 sasa hivi na tumeingia uwanjani, tumeona mashabiki wa Simba wamejitokeza. Ukiangalia game ni saa 1. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Na Kiete.
Nini ambacho kimefanya muwai mashabiki wa Simba game ya saa 1 sasa hivi saa 10 mshaingia uwanjani?
Tunayo nafasi za kukaa tuone vizuri.
Mnawahi nafasi, unahisi leo mnaweza mkajaza uwanja?
Hata tusipo, yani tutajaza. Sio tunahisi, tunajaza.
Tegemea ushindi wa aina gani leo?
Ushindi leo 3-0.
3-0. Tutauona 3-0. Nani na nani leo nahisi wana nafasi kubwa ya kushinda?
Morrison, Luis na Boko.
Leo anasema Simba anakuja kutoa burudani, na burudani ambayo tunahisi itakuwepo ni vitu vya Bernard Morrison. Unahisi leo atapata nafasi ya kupanda panda juu ya mpira?
Lazima. Kwa sababu ndio kawaida yake, lazima apande.
Ni kawaida yake lazima apande. Basi poa. Lakini wapo mashabiki wengi. Habari yako bwana?
Salamu, mambo.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Beno kwa zafani yangu ndio.
Yanga wana hamasa kubwa sana ya kununua jezi, lakini kwa Simba tofauti. Tatizo ni nini?
Wale tu utopolo, acha wetu utopolo. Wanadanganya na majezi yale, kama ukigeuza upande wa pili, yani kama kuna yani njugu zilizoiva kwa ndani kwa nje, kama kuzigeuza zijaiva vizuri.
Ni jezi zao ni mbovu sana, ndio maana wanauziwa mpaka elfu ngapi sijui wanauziwa, lakini majezi mabovu tena.
Turudi kwenye mchezo wa leo, nacheza na Biashara na Biashara amekusanya pointi 6. Tutegemee mchezo aina gani siku ya leo?
Hapa hapa point hapa. Leo anapigwa nyingi sana.
Kama ngapi?
Hata sita zinafika.
6 zinafika. Mmekuja kwa kera, unahisi watakerekwa kweli?
Wale kweli watakeleka.
Ete. Basi poa.
Okay.
Bwana kwaje?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Benjamin.
Benjamin, mbona sauti upo chini bado unaogopa? Tutegemee matokeo aina gani siku ya leo?
Anakufa mtu, anakufa mtu.
Nani anakufa?
Anakufa Biashara.
Biashara anakufa ngapi?
Kuanzia tatu, kuanzia tatu, kuanzia tatu.
Kuanzia 3. Tunatamani kumuona Chris Mugalu pamoja na Alali Bwalya. Ungetamani na wewe leo aonekane uwanjani?
Kabisa.
Unahisi watakuwa na impact gani?
Impact ni kubwa sana kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja wana impact kubwa toka walikotoka.
Toka alikotoka.
Yes.
Una jambo gani jingine la kuongea kuhusiana na timu yako leo?
Timu yangu naiombea tu ushindi. Tushinde kwa kishindo kikubwa. Yeah.
Kiacha burudani ya magoli mengi, kuna burudani gani tena leo tunaweza tukaiona?
Ni starehe uwanjani. Ukiangalia kina Clatous Chama wakiwepo pale katikati watatoa burudani ambayo mashabiki watafurahi. Yes.
Tutegemee makubwa leo.
Makubwa sana.
Basi poa.
Shukrani.
Safi. Bwana, habari yako?
Fresh habari.
Habari, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Ramadhani.
Umekuja na familia, hongera sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya Biashara?
Namshukuru Mwenyezi Mungu leo Simba anashinda goli kama tatu sikosei. Kwa sababu ninavyoona kikosi changu kiko vizuri.
Na naona unakuja na watoto, unahisi unawarithisha Simba au baadaye atapata nafasi ya kuchagua timu wanazozipenda?
Hawa tayari washalisi tayari kama baba yao. Kama vile walisi wa mzee wangu. Ndio hivyo.
Na wewe ulilisi kwa mzee wako?
Ndamu.
Una matarajio gani na timu yako ya Simba ukiangalia Yanga na Azam nao bado wanashinda?
Bado mechi ngumu. Inaonekana mchezo ni mgumu, mechi ni ngumu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninavyoona kikosi changu tutashinda. Kama nilivyomuona mke wangu kama alikuwa Yanga lakini shamsilimisha sasa hivi ipo Simba. Naam.
Mama, habari yako?
Salama.
Anayosema ni ya kweli?
Kweli.
Kwa nini umetoka Yanga kwenda Simba?
Nimefurahia kwenda Simba.
Tarajia ushindi wa aina gani leo?
Simba.
Goli ngapi labda atashinda?
Ala kipenda tatu.
3. Kwa hiyo 3 zinatosha?
Ndio.
Eti baba 3 zinatosha?
Inawezekana.
Inawezekana.
Mungu ndio.
Basi poa, naona amewahi, karibuni.
Asante sana.